Karibu Tuzo Online.
Baada ya hapo jana kuzagaa picha za Joash Onyango akionekana kuwa ametimkia katika viunga vya Singida Fountain Gate FC, kitu ambacho kiliacha gumzo na maswali mengi sana, kwa sababu uongozi wa Simba wao kupitia Ahmed Ally ulikwisha tangaza kwamba mpaka kufikia walipofikia hawana thank you nyingine. Sasa imekuwaje kwa Joash Onyango ambaye inasemekana kaenda Singida Fountain Gate kwa mkataba wa miaka miwili? Taarifa ambayo klabu ya Simba imeitoa hivi punde kumuhusu mchezaji huyo Joash Onyango ni kwamba rasmi klabu hiyo imemruhusu kwa mkopo Joash Onyango kwenda katika klabu ya Singida Fountain Gate FC, na mkopo ni wa mwaka mmoja kwa sababu Joash Onyango kwenye mkataba wake alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja, yani msimu mmoja. Kufikia msimu ujao angekuwa hana mkataba na klabu ya Simba, yani mkataba wake ungefikia kikomo, kwa sababu mwaka jana aliongeza mkataba wa miaka miwili na amekwisha tumikia msimu mmoja. Kwa hiyo anaenda Singida Fountain Gate FC kwa mkataba wa mwaka mmoja. Baada ya hapo manake watarudi tena mezani kama Simba ataona anafaa kuendelea kurudi katika viunga vya Msimbazi, basi atarudi. Kama wao Singida Fountain Gate, kama ambavyo imezungumzwa kwamba akapewa mkataba wa miaka miwili, kwamba mkataba wa mwaka mmoja ni wa mkopo, then baada ya hapo anapewa mkataba ule permanent baada ya kumalizika mkataba wake na klabu ya Simba. Lakini taarifa ya klabu ya Simba ndio hiyo, ametolewa kwa mkopo. Kwa hiyo zile picha ambazo zimeonekana kama ambavyo unatazama pia hapa ni za kweli, Joash Onyango na ameenda Fountain Gate Singida kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja kutoka katika klabu ya Simba. Mtu chuma Joash ndo basi tena katika klabu ya Simba. Kwako unazionaje taarifa hizi? Tuandikie maoni yako hapo chini.